Mageuzi ya kiuchumi na kijamii duniani kote yanachagizwa kwa kiasi kikubwa na maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Aidha, msingi mkubwa wa maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu ni rasilimali watu yanayochochewa na maarifa na ujuzi katika nyanja ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati, yaani STEM. Kwa muktadha huu, ushiriki na mchango wa makundi yote katika jamii ikiwepo hili la wanawake na wasichana ni muhimu ili kuyafikia maendeleo hayo. Nataka niishukuru sana mchango mizuri uliotolewa na wote, lakini kwa kifupi mniruhusu nigusie eneo moja ambalo liligusiwa na kama sitokosea mchangiaji wa mada iliyotolewa Bibi Esther Mengi, ambaye yeye aligusia watoto wenye magonjwa ya usonji au changamoto ya usonji. Nataka nimhakikishie ndugu Esther pamoja na wengineo wote, serikali inaendelea kutambua changamoto ya usonji katika jamii yetu, na katika kufanya hilo kupitia sera mpya ya elimu, jambo la vijana wenye usonji ambao ndani yake wana kipaji maalum nalo pia limeangaliwa. Tunacho chuo cha Patani ambacho chuo hiki kinaendelea kuwaangalia na kufundisha walimu na kukuza vipaji vya vijana wenye usonji. Hivyo nataka kuhakikishia Watanzania kwamba jambo hili na kundi hili halijaachwa nyuma. Kazi tulionayo sisi ni kuendelea kuwalea vijana hawa katika vipaji vyao, ni kuendelea kuwakuza katika vipaji vyao ili matunda mazuri kama haya uliyozungumza yaweze kupatikana. Ndugu wageni waalikwa, kundi la wanawake na wasichana ni kundi ambalo takriban linatengeneza asilimia 49.7 ya watu wote duniani. Aidha, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, kwa Tanzania wanawake na wasichana ni asilimia 51.3. Hivyo kiwango cha kundi hili kinachoshiriki katika nyanja hizi za kazi za STEM duniani zinakadiriwa kuwa asilimia 33 pekee. Kwa upande wa Tanzania, kiwango cha kundi hili kinachoashiria katika nyanja za kazi za STEM kinakadiriwa kufika asilimia 36. Kutokana na ushiriki wake mdogo, nchi mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania zinatekeleza juhudi mbalimbali zinazolenga kuweka mazingira wezeshi ya kumotisha msichana na wanawake katika ushiriki wao wa nyanja na kazi za STEM. Kwa kutumia vipaji na uwezo mkubwa wa wanawake na wasichana katika sayansi kutaboresha uwezo wetu kama nchi katika kushughulikia changamoto za kiuchumi na kijamii. Aidha, kuongezeka kwa ushiriki wa wanawake na wasichana kwenye uongozi katika masuala ya sayansi ni hitaji la kimkakati na mustakabali kwa maendeleo endelevu. Tunapowawezesha wanawake na wasichana katika kushiriki katika sayansi na uongozi, sio tu tutaimarisha usawa wa kijinsia, bali pia tutazidi kuimarisha utafiti na ubunifu unaojibu changamoto na mahitaji ya kiuchumi na kijamii nchini na kwengineko. Na kwa upande mmoja au mwingine itatusaidia kutengeneza kina Julie Makani wengine katika future ya Tanzania yetu. Ndugu wageni waalikwa, kwa kutambua nafasi na uwezo mkubwa wa wanawake na wasichana katika sayansi na maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa ujumla, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo na sekta binafsi, imeendelea kuchukua hatua mbalimbali zinazolenga kuongeza ushiriki na michango ya kundi hili, na naomba kwa ruksa yenu niguse baadhi ya maeneo hayo. Mosi, kwa kuanza utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo toleo mwaka 2023 sambamba na mitaala iliyorekebishwa, ambapo serikali imeweka msukumo mkubwa katika kuandaa walimu bora na kuwekeza katika mazingira mazuri na wezeshi ili kufundisha na kujifunza kwa makundi yote ikiwemo kundi hili la wanawake na wasichana. Niseme kidogo kuhusu ugumu wa utekelezaji wa sera ya elimu kishindani hasa nje ya nchi yetu. Ndugu watendaji wa wizara yetu ya elimu, nataka eneo hili mliangalie vizuri. Muangalie ushindani uliopo na utekelezaji wa sera yetu ya elimu na mafunzo ya mwaka 2023 ujikite katika kutatua changamoto zilizopo. Kupitia Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, serikali imeendesha programu ya mwaka mmoja, yani foundation course, inayolenga kuisha sifa ya kujiunga na elimu ya juu katika fani ya STEM kwa wanawake na wasichana, Wanaotoka katika kaya za kipato cha chini. Na mwaka 2023/24 wanafunzi 176 kati ya wanafunzi 188 waliofaulu mitihani ya mwisho wa programu husika wamedahiliwa na taasisi mbalimbali na wamefanikiwa kujiunga na elimu ya juu nchini. Tatu, ufadhili wa masomo kupitia bodi ya mikopo ya wanafunzi ya elimu ya juu ambao unatoa upendeleo kwa wanafunzi katika fani ya sayansi kama vile ya tiba, uhandisi na hisabati. Nne, serikali pia imeanzisha fursa mbalimbali kupitia bodi hiyo zinazolenga kuhamasisha vijana wa Tanzania ikiwemo wasichana kujiunga na fani ya sayansi. Fursa hizi zinajumuishwa pia katika Samia Scholarship inayotoa ufadhili kwa wahitimu wa kidato cha sita wanaofanya vizuri zaidi na wanaojiunga na fani ya sayansi kama vile tiba, uhandisi, hisabati, sambamba na Samia Scholarship Extended ambayo inatoa ufadhili katika masomo ya ngazi za juu kwa shahada ya umahiri katika sayansi ya teknolojia ya nyuklia. Kwa mfano huu, katika mwaka 2024/25 jumla ya wanafunzi wasichana 260 wamepata ufadhili wa masomo ya shahada ya tiba, uhandisi na hisabati kupitia Samia Scholarship. Tano, sambamba na juhudi hizo, serikali imeendelea kuhimiza shule na vyuo nchini kuweka mazingira rafiki ya kufundisha na kujifunza kwa wanafunzi wasichana na wanawake. Ndugu wageni waalikwa, sambamba na juhudi hizo, serikali inatambua na kuthamini uwekezaji na michango mikubwa ya wadau wa maendeleo katika sekta binafsi katika kuhamasisha ushiriki wa wanawake na wasichana katika STEM.
Na wasalimu kwa jina la Nishati Safi Cup 2025. Na mpira utatii. Ndiyo, haya ni mashindano ya mpira wa miguu yatakayofanyika mkoa wa Dodoma katika jiji la Dodoma mjini. Mama ya na wilaya ya Mpwapwa. Lengo kuu ikiwa ni kuelimisha jamii juu ya matumizi ya nishati safi na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika ajenda ya nishati safi. Hatukuachi bure. Zawadi mbalimbali zitatolewa kwa washindi. Dodoma, mpo tayari? Nasemaje? Nishati Safi Cup 2025. Sisi na mama! Mashindano haya yataanza March 2025. Imeandaliwa na FDH na kudhaminiwa na Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Kupata nafasi ya kuwa mmoja wa wadhamini, piga simu namba 0764495596.